Central 2027. Mada ambayo imeletwa hapa ya kwamba Mheshimiwa Mkabila Geoffrey Rigathi wa Gachagua anasema kwamba atabeba wabunge wa Nairobi. Mimi kwa Gachagua nataka kuambia wale wabunge ambao wanaofuata wote ambao wenye warudi. Huyu ambaye ameiba pesa yetu ya CDF Central, Mejja Donk, ambaye jina yake iko kwa gazeti ya Kenya. Watoto wana apply bursary ya watoto 7,500, anapeana watu 11,600. Hiyo ni uizi wa hali wa juu, na ni magirlfriend zao ndio wanapea bursary. Huyu anaenda nyumbani. Number 2, mwingine hapa kama Raila Odinga amemsaidia hata mbili, Mawathe. Mawathe kama sio kura ya Luo na kufanya balancing hawezi kuwa mbunge. So hiyo tumeweka X, twende Starehe. Yule ambaye alisaidiwa na Uhuru Kenyatta. Mwago, huyu ni nyumbani. Nani tena huyu wa West? Mwenje. Wao wanaenda. Twende Roysambu. Roysambu ndio wanaweza shinda peke yako. Twende hapa nini? Kasarani. Wote wanaenda. Ndugu zangu tusidanganyane. Raundi kama mko na kura watu wa Central Village yako wanasema chaguni MCA hadi governor Nairobi. Chagueni. Hatuwezi saidia watu then wakisha mea wameshashika vitu zao zimetosha mkono wanataka kutupanga Nairobi City. Ni nini ilifanyika? Kwa nini hamkuchagua Peter Kenneth governor 2017? Kwa nini hamkuchagua Waititu 2013? Kwa nini hamkuchagua Polycarp Igathe? Then sasa ndio mnafikiri umechanuka. Tutahakikisha kura yenu tuibe tupee opponent. Hiyo ndio tutafanya. Sisi ndio kwa system. Yaani Gachagua anadhani yeye ni mrefu sana kushinda William Ruto. We will make sure kura yao ya DCP tutaiba tupee opponent. ODM watakuwa na bunge 13 Nairobi. Wachini ufala ndugu zangu bana. Hii tumehakikishia kwa wale ambao wanadhani ni hii nataka kufikia Gachagua. Gachagua tunahakikisha kura yako ya DCP Nairobi City 13 Parliament tutaibia wote tupee ODM. Then tukwambie enda kwenye mahakama. Tutakutana tena kwenye mahakama. Uwezi saidia punda, ukishatolea mzigo sasa punda anaanza kurusha mateke. Rudishia punda mzigo, piga kwa mteremko. Siasa ambayo Gachagua anataka kuleta Kenya hii, na hii nataka kuonya wale ambao wanafuata Gachagua na wako kwa ODM. Nyinyi endeni kwa Gachagua muose vyombo zake kwa sababu mnaenda naye nyumbani. Hii ni Capital City. Capital City wanasema ya kwamba watahakikisha MCA, nimesikia akitaja Roro akisema kwamba huyu ndio Njabasi anaungana na governor na Ruto anabomoa Wakikuyu. Hii Nairobi ni ya Wakikuyu wote ndio wanabomolewa. Hii Nairobi yetu hii ni Wakikuyu ndio wanabomolewa mali. Na kama ni Wakikuyu, ni nani aliwatuma wajenge vibanda kwa barabara? Hiyo ndio swali. Kama ni Wakikuyu, kwa sababu yale ambayo Gachagua na nani Mheshimiwa Governor Johnson Sakaja anafanya, anabomoa zile vibanda zimejengwa kando kando ya barabara. Hakuna mahali Gachagua nani Johnson Sakaja ameenda kubomolea watu biashara yao. So hiyo jinga mtu kidogo, mtu ambaye hajasaidia Mkikuyu anakuja kutuambia hapa ati yeye ndiye anajaa tangu pange kuyu. Na Wakikuyu sijui nani aliwaroga wa Kikuyu. Huyu ndio mtu juzi tu haijakawia Matiba marehemu. Ni nani aliyehusika na kurep na kufanya njama ya kurepea bibi ya Matiba? Si ni Gachagua? Si ni Gachagua? My friend, tunajua aliyehusika kupanga njama bibi ya Matiba kufanywa raping na kuingizwa chupa kwa sehemu yake nyeti ni Geoffrey Gachagua wakati alikuwa dio. Tutamwambia afanye hivi anataka, my friend. This is our country. Ng'ombe, zuzu, murderers, rapers hawezi kutulecture katika taifa letu. Ama rapist. My friend. Bora jumbe imefika. My friend. Wacha muda kutaka kudanganya. We know, my friend, tutatoa ndugu yangu, we tutatoa. This is porojo ya Gachagua. We cannot defend a murder. A murderer like Gachagua, my friend. Nini watuambia hapa? Juzi kama si Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa William Ruto, sasa tungesema marehemu Maina Njenga chama ni Mkikuyu ama si Mkikuyu? Si ni Mkikuyu? Aliyehusika kukamata Maina Njenga na kupanga njama ya kuua Maina Njenga ni nani? Gachagua.
Gachagua.
Then sasa unatuambia nini? Unafikiri sisi wajinga kiasi gani? Sasa ndugu yake Maina Njenga anafanyiwa therapy. Kwa sababu nani? Ng'ombe muuaji, then wanatuambia tuishi Nairobi. Ninasema ya kwamba watu wa DCP, kura yenu tutaiba, Tupe ODM na UDA Nairobi na muende kwenye mahakama. Si mnajifanya nyinyi mnajua. Unajua Gachagua anatuona, anafikiri sisi ni ng'ombe sana Nairobi. Tulikuja na vazi hatujazaliwa Nairobi, but tutapanga Nairobi na wenye wamezaliwa. Tuwapanga. So kama uko hapo unadhani kwamba mtatuchezea kipindi ati Kikuyu, ati na sijui na Mkamba, sijui na Mkisii. My friend, tunasema na tunarudia. Tutahakikisha kwamba National Assembly, mimi nitakula Biblia kama mbunge wa Central. Hata kama nitakuwa na kura mbili. Nitakula Biblia. Muda sikudanganye my friend. Muda sikudanganye. Muda sikudanganye my friend. 2027 mimi kama mjukuu nakula Biblia napeleka Mejja Donk nyumbani. Na nimeshapiga hesabu zangu za kura zangu mbili nitapata. So muda sikudanganye kwamba Gachagua atatushinda. So Mejja Donk ambaye amesema leo hiyo ni X, huyu anaenda nyumbani, mimi ndio nakuwa mbunge wa Embakasi Central.
Hallelujah.
Haya, tukikuja hapa East, si wanapanga East. Hapa East pia tunaleta Mkikuyu. Muriithi, sasa tushindane na tuonane na nyinyi bwana. My friend, sisi wajinga. Si wanasema ni yao, wao ndio kuna kura. Si tunaleta Muriithi. Ama Muriithi si mtoto yao? Si ni mtoto yao? Then tutafutie kura tuongezee. Then tupatane nyinyi. So mnatupanga kwa ODM pia. Sasa tunataka kupanga na Mkikuyu mwenzenu. Wacha kuleta ufala my friend. Lazima tuambie na watu kweli. Nairobi is a capital city. And a capital city hawezi ongozwa na thugs like Gachagua. Wewe uchague pepe governor ya chama ya thugs akuwe Nairobi, unafikiri watu wangapi watauliwa hii Nairobi? Kama wasichana ndiye anasikia tamu anaua, sasa sisi tunauliwa aje? Ha? Then tumpe nafasi ya kuongoza Nairobi. Angalia Nairobi City. Hapa nini? Marikiti. Marikiti governor former Mike Mbuvi Sonko na the sitting governor Mheshimiwa Arthur Johnson wamekubalia city nini market imejengwa hapa. Kangundo Road market. But huyu ng'ombe mkabila ndiye amekataa, anaambia Wakikuyu msihame Marikiti. My friend, ile siku tutamuka na tinga tinga, tutabeba kila kitu muende Kangundo Road. Lazima Nairobi pangwe. Si ati ni watu wetu, watu wetu. Kwani Nairobi ni Wakikuyu peke yake? Kwani Muriithi si Mkikuyu? Maina Njenga si Mkikuyu? Kindiki si Mkikuyu? Eh? Muda sikudanganye, tunapenda babu, babu hapendi. Babu ni chombo, wanatumika. Ati tunapenda babu sana, tunachagua babu. Huyu ni Gakuya, wache Gakuya. Atere negure neguwa guma tokara neguwa u. Ha? Bwana. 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 Tuache kudanganywa bwana. Tuache kudanganywa bwana. Tuache kudanganywa. Tuache kudanganywa ndugu zangu. Mimi yule mtu ambaye naamini kwa Kikuyu wote 100% ambaye nimeshuhudia yenye hana ukabila ni Mheshimiwa Chairman Maina Njenga. Mimi sijawahi ona Gakure. Ameajiri wa kindani. Nywele zote anapiga hapa kelele. Bwana, enda kwa Maina Njenga. Kutana kwa Maina Njenga. Uangalie wale ambao wanakaa na Maina Njenga. Then hata baadhi hata wewe naweza kuhesabiwa wabunge ambao ni Wajaluo wamesaidika na Maina Njenga. Hii Nairobi wakashinda wakakuwa wabunge. Na sasa ndio wamewea pembe na Farida Gachagua. Nikwambia wengine warudi hawarudi kwa sababu nishajua. Wamesaidiwa na hao kina Maina Njenga. So muda akikuwa hapa watu waambie Maina Njenga ndiye alishika mkono ya Simba Arati. Dagoretti akakuwa mbunge. Huyu Simba Arati unaona huyo. Maina Njenga huyu mmoja wakashika mkono wa Mike Mbuvi Sonko akakuwa governor na Nairobi 2017. Hao walikuwa ni watu wao. So Maina Njenga sasa ndio huyo. Wao wameshikana kina Kindiki. Then mtu anakuambia hapa, my friend, nataka kuambia Mheshimiwa Spika na wanabunge, kama mtu anaweza organize kuua ndugu yake Maina Njenga ambaye ni Mkikuyu. Ndugu yangu naambia hata sasa kama mnachukia William Ruto, rudini chini bwana. Ruto ako na utu. Bwana huyu jamaa ya meno kama ya ngiri huyu. Hana utu ndugu, muda sikudanganye ndugu yangu. Muda sikudanganye ndugu yangu. Kama inaweza panga njama bibi ya Matiba yarepiwe. Na panga njama Maina Njenga uliwe. Then unakuja hapa tunaambia kipindi gani? Saa bado. Nasikiri mnasikianga Maina Njenga. Wakati uchaguzi itafika kuna watu watakuwa wanafanya nini? Siasa. Kule ni Mathira constituency wa Munyoro. Hii Nairobi tuta make sure kwamba tuta control vilivyo. So nikimalizia kwa sekunde moja, Mheshimiwa Spika. Watu wanasema hapa Winnie Odinga amehama. Winnie Odinga, my friend, mtoto ya mfalme mfalme.
Wale ambao wako na njaa ndio wanakula pesa Gachagua. Hata leo Gachagua Gachagua amewataja kwa mkutano yao. Wako na njaa, wameenda kwa Gachagua kusangwenya, then wanaambia wananchi, wewe ulindwi. Hakuna mwananchi analindwa. Winnie Odinga ako kwa ODM na hii ni onyo tunapea wana ODM. Lazima awekwe kwa Central Committee wa chama cha ODM. Lazima, kwa sababu tumejua kuna watu wanapanga njama kulaghai kwa chama cha ODM. Lazima 2027 tarehe 27 next week lazima Winnie Odinga akuwe katika kwenye Central Committee wa chama cha ODM. Kama kuna Wanga rudi Homa Bay, achukue kitu ya Wanga. Kwanza Wanga ndiye anatusumbua sana kwa hiyo chama zaidi. Usiku kuna sisi, mchana kuna sisi, usiku anapiga bei jinsi anataka kuuza chama cha ODM. Pia hatuwezi kubali, tunataka Winnie Odinga pea hiyo chama nafasi ya Wanga. Wanga aenda kuwa governor Homa Bay. Asante sana, Mungu abariki.